Dar City ukiangalia ligi nzima hii ya Dar es Salaam, Dar City ndio imefanya usajili, ina watu wa kuchukua wa kufunga 3 point, ina watu wa kudefense, ina watu wa kila aina, au sio bwana? So nataka niwaambie Watanzania na watu wa Dar es Salaam, imani yao yote waiweke kwa Dar City. Tunachukua na tutachukua ubingwa kabla tujacheza mechi nne.
Tumeona mechi dakika ya kipindi cha kwanza tu tukaona kama game iko ishaisha.
Yeah.
Unadhani wapinzani wenu walikuwa dhaifu zaidi au Dar City wana ubora?
Kuna timu dhaifu ambayo inacheza imeingia kwenye ligi, imequalify, ingequalify vipi timu ambayo ni dhaifu? Dar City kiwango kiko juu, kwa hawa wengine wote utaona kama ni dhaifu, lakini Dar City kiwango kiko juu. Mtu kafa 98 kwa 45 ni gepu kubwa, umeelewa vizuri? Na yoyote atakayekuja mbele yetu kitakachomkuta ni hicho. Hatutakuwa na huruma na mtu yoyote, kwa sababu tumeweka hela. Kuna wachezaji wametoka Marekani, wachezaji wametoka Kenya, wako hapa wanapambana. Kwa hatuna huruma na mtu yoyote anayekuja mbele, ni kipigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kuna mtu siku atashindwa kuingiza timu.
Tuna mpango wa kumfunga mtu goli 213 hapa. Nyie mtakuwepo hapa leo. Tajiri alikuwa amewatangazia kama President Mzenji alikuwa amesema kama wangefunga goli 100 kila mchezaji wa Dar City alikuwa anapata milioni 2 kwa ajili ya shopping ya sikukuu na maisha mengine kwa ajili ya Eid al-Fitr. Au sio bana? Wamepiga 98, wamefeli. Lakini tajiri kasema pamoja na kwamba wamefeli, amefurahishwa kwa kila mmoja atapata milioni 1. Umeona kwa ajili ya shopping ya sikukuu. Lakini nataka nikwambie uwekezaji wa Mzenji ni mkubwa sana katika basketball. Na hii iwape funzo watu waache majungu kwenye basket. Sisi tumekuja kwenye basket kwa sababu tumeona kuna uwekezaji, kuna mtu ameweka hela, lakini kuna watu kazi yao ni majungu, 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 wanaua basket. Umeelewa vizuri? Alikuwa amewekeza hela. Tumesafiri sisi na Paz kutoka Tanzania tumeenda mpaka South Africa, zaidi ya milioni 500 na kitu. Watu wamekula, watu wamelala, watu wameenjoy, lakini majungu ni mengi na nini, mwisho wa siku ameamua kuiacha Paz. Ni angapi kwenye ligi? Iko huko chini, wanapigwa na kila mtu, wanapigwa madanki tu, kila mtu akija anajipigia madanki. So that is watu waheshimu uwekezaji kwenye basket, kwa sababu basket haina malipo, hakuna chochote mtu anarudisha, anatupa tu hela, anawekeza tu hela. So respect kwa President Musa Mzenji wa Dar City na Dar City for everybody.
Swali la mwisho kwa uwekezaji huu, kwa sababu tumeona timu zetu zimeshindwa kufuzu kwenye michuano ile ya Rwanda ya BAL. Unaona Dar City inaweza kutoa kimasomaso?
100%. 100%. Kwa sababu ya uwekezaji, mwekezaji yuko nyuma ambaye yuko tayari kuweka hela. 100%. Dar City ndio inaenda kuwapa heshima Tanzania au bana kwenye basketball Africa.